Merit.
Na mtazamaji, vyama vya wanafunzi wa vyuo vikuu vimepinga mfumo mpya wa kufadhili masomo vyuoni wakisema hawakushauriwa ama kuhusishwa katika mashauriano.
Vyama hivyo vya wanafunzi vinadai kuwa mfumo huo utawafungia nje wanafunzi wanaostahili kupata ufadhili wa serikali na kuitaka Wizara ya Elimu kusitisha mfumo huo.
Haya yanajiri waziri wa elimu akikanusha taarifa za kucheleweshwa kwa fedha za kufadhili masomo vyuoni huku vyuo vikuu vikiendelea kusajili wanafunzi kwa mwaka wa kwanza.
Mfumo mpya wa ufadhili wa masomo katika vyuo vikuu unaendelea kuibua hisia mseto miongoni mwa wadau, huku athari zake zikishuhudiwa katika vyuo vikuu vinavyoendelea na mchakato wa usajili wa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Licha ya juhudi za Wizara ya Elimu za kuondoa vizuizi kwa wale wanaojiunga na vyuo vikuu, mfumo huo mpya unaoonekana kusheheni vikwazo, ikiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa pesa za kufadhili masomo ya wanafunzi. Hata hivyo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu anasema fedha za wanafunzi tayari zimewekwa kwenye akaunti za vyuo vikuu.
Capitation money has gone into the schools. We were able to get 16 billion, and that money has been dispersed into each and every school.
Lakini vyama vya wanafunzi wa vyuo vikuu vimekashifu mfumo huo wakisema hawakushauriwa wala kushirikishwa kwenye mchakato wa utekelezaji wake.
And we need all the government or the stakeholders in education to know that in everything that everything starts and fall on students or all the comrades.
New model of funding is supposed to benefit us as students. Yes. And there's nothing for us students without us students. Exactly. So we must be engaged.
Vyama hivyo vya wanafunzi vinasema mfumo huo mpya huakisi taratibu mwafaka na hivyo huenda wanafunzi wanaopaswa kunufaika wakakosa ufadhili huo.
And we need to get communication on 29th of September. Tujue wanafunzi wetu watapata lini hii funding, watajua wamekuwa placed wapi, wache kushtua wazazi.
You're playing Russian roulette with a group of people who are going to be building this nation 40, 50 years from now. We will not take that lying down, and we will act the best way we can so that we can be able to deal with this agenda the best way we can.